Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika maini ya kukaanga matamu na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kitunguu cha maji kimoja, kitunguusaumu na tangawizi na pilipiliboga kilichosagwa pamoja, maini ya ng'ombe nusu kilo ambayo nimeroweka katika maziwa, mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula, pilipilimanga kijiko nusu kidogo, beefmasala kijiko nusu kidogo, currypowder kijiko kimoja kidogo na chumvi kijiko nusu kidogo. Katika pani yako ama katika sufuria utaweka mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula na utawacha mafuta yapate moto kiasi. Mafuta yakishapata moto kiasi, utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kikianza kubadilika rangi. Kitunguu chako cha maji kikianza kubadilika rangi, kisha utaweka maini yako ambayo umeroweka katika maziwa. Ukiroweka maini katika maziwa, maini yanazidi kuwa na ladha nzuri. Na utaweka na pilipiliboga, kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na utachanganya kila kitu vizuri. Alafu utanyunyiza chumvi kiasi chako, currypowder kijiko kimoja kidogo, beefmasala kijiko kimoja kidogo na pilipilimanga kijiko nusu kidogo, na utachanganya kila kitu vizuri na utawacha maini yako yapikike kwa moto mdogo mdogo. Utawacha maini yako yapikike takribani dakika 5 mpaka 7 mpaka utakapoona maini yako yameiva vizuri. Hakikisha unapopika maini yako usiyapike kwa muda mrefu sana, maana maini yanatakikana yasipikwe kwa muda mrefu. Yakishaiva kama hivi, basi maini yako yako tayari na utatoa katika moto. Na maini yetu ya kukaanga yako tayari kama unavyoona katika video. Utaandaa katika sahani ama katika kibakuli. Na mwisho kabisa nitanyunyiza majani ya giligilani yaliyokaushwa, ila sio lazima, na maini yako ya kukaanga yako tayari. Maini yangu ya kukaanga yako tayari kama unavyoona katika video, yameiva vizuri na ni matamu matamu sana zaidi. Unaweza tolea kwa ugali, mkate, chapati, maandazi ama kitu chochote upendacho na enjoy maini yako ya kukaanga. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.